Yule alikaba sasa ananiambiaje?
Eh. Eh.
Wewe dogo, wewe si unasikia sikia tu anaibiwa bajaji wanakufa kufa. Nikamwambia eh, sasa leo ndo siku yako wewe.
Ah, masiara bwana. Mambo anaongea kauli za kishujaa hizo.
Oyo. Ila kweli Mungu mwache tu Mungu ese. Dereva wa ile gari jamaa kashapewa kisu, ananipiga nacho tumboni hivi. Upo bada anamwambia yule mshikaji alinipiga roba. Oya blaza, huyo usiongelee sana. Chukua kisu hiki malize. Huyu Twaibu Hamisi Ngonyani sio mwizi wa bajaji, ila yeye aliibiwa bajaji. Kwa hiyo kifungu namba kadhaa kadhaa kadhaa, Twaibu Hamisi Ngonyani anaachwa huru, hana kesi ya kujibu mbele ya mahakama.
Cheche.
Chuma inatembea, tunapiga story, chuma inatembea hiyo. Toge bado tunatafuta mwembe mtengu. Hiyo chuma inatafuta Kongowe hiyo.
Ah, mnaingia mnaenda njia Mbagala hiyo.
Oyo. Sijui chochote. Dada anamwambia yule mshikaji alinipiga roba. Oya blaza, wewe usiongelee sana. Chukua kisu hiki malize.
Dada ndo anasema neno hayo. Kwamba wewe huyu jamaa mbona unamuongelesha?
Usiongee naye sana huyo. Huyo muue. Kiukweli sikufichi blaza. Yaani mimi pale mimi nishakubali kila kitu yani. Kama kupigwa kisu, si kufanya chochote yani mimi yani tayari mimi yani washaniweza.
Wamekuzidi kila kitu.
Mimi pale moyo wangu, nafsi yangu nishamkabidhi Mwenyezi Mungu. Wanichome kisu, wanitoboe macho. Kwa hiyo kufanya utafanya tu.
Kwa hiyo hamna purukushani yote ile papa labda kujiokoa.
Yaani nilijitahidi sana kupambana na ile gari lakini huwezi amini jamaa mmoja ameingia kwenye gari mule. Wewe si upo hapo?
Eh.
Ndio nimelala hivi.
Ndio.
Wewe umenipiga roba.
Mm.
Kuna mtu akaja kanifunga kamba afu akanikalia miguu ye. Kwa hiyo hata miguu kufanya fanya hivi ngo asifanye yani.
Oh.
Na ukanipiga vice ya grade yani unajua. Kwa hiyo mimi kama sina jinsi. Kwa hiyo yule dada anasema chukua kisu usiongee sana huyo.
Mm.
Hapo hapo plane ujue. Na huyu jamaa akichukua kisu anakifanya mara mbili pap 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 mimi nakufa.
Mwili wote ganzi.
Lakini huwezi amini Mungu fundi. Mungu
Fundi.
mwache Mungu aitwe Mungu aisee.
Ndio. Hapana ilishwagi.
Brother. Oa Mungu afananishwe na mtu yoyote yani. Usimfanishe Mungu na chochote kile. Katika wale wale.
Mm.
Muue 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 muue. Mara mwingine huyo una familia? Nikamwambia eh. Mtoto wangapi? Kama mtoto mmoja. Ana muda gani? Nikamwambia na miezi 5. Ah, yule bwana akajuti kidogo. Huyu mwingine wewe achana sio kumuuza muza masuala sio ana familia sio nini. Huyu anabidi afya. Afu leo ana bahati anatembea na bastola. Watu kama unapiga bomba tu. Afu nini bosi aje tupa mashine?
Ah, kumbe iko kitengo maalum wewe umetumwa kazi hao.
Wala wako serious wapo kikazi. Baadaye wanauza swali moja la kipu sana ujue. Eti kuna jamaa anaitwa Doni unamfahamu? Nikamwambia Doni. Nikamwambia Doni namfahamu yeye. Hapo amepiga vice kwa hiyo swali wanalegeza kidogo ili mjibu.
Ah, ili ujibu.
Nikishajibu wana
Wanakunja tena. Maumivu yale yale.
Oh.
Eh, Doni vipi?
Nilikula ubwabwa kwa Mafelista hapa kile uko unatoka mdogo mdogo.
Ah.
Oh.
Doni.
Doni Doni, afanyeje Doni? Oh Doni tufanye biashara. Ametudhulumu hela zetu kibao. Amenunua bajaji. Kwa hiyo mtaweza kampuni huko ya bajaji. Bajaji zote zimeandikwa Doni. Na sisi tumeelekezwa wewe ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo sisi tunachukua bajaji hii tuondoka nayo. Ila kwa sababu wewe mbishi sio na kupoteza. Hataki ushahidi aina hiyo. Na nikiangalia chuma ile kule. Chuma mpya mwanangu hata wiki haina yani.
Da.
Brother.
Hapo bado mko kwenye gari mnatembea hiyo.
Nipo ni ndinga vioo vishapandishwa na sauti ya muziki vishafunguliwa mule ndani. Yaani hata gari kana hujapaki mavuni hivyo huko pale. Wewe huwezi jua kama kuna mtu ametekwa. Wewe unajua gari ya watu wa bata hiyo, kuja kula bata. Kwa hiyo nimetekwa mwanangu.
Cheche.
Doni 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 mbona anauliza swala Doni. Nikamwambia mimi Doni mimi simjui. Ila naonaga tu baji zake zimeandikwa Doni.
Ila mimi sio mfanyakazi wake na sio kufanya biashara na yeye hata siku moja. Mimi sio dereva wake, ila bajaji zake mimi nazionaga. Asili sema tuzulumu hela yetu. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tunachukua bajaji yetu moja baada ya nyingine.
Oh.
Sasa wewe si dereva wake, tunachukua bajaji na wewe unapotea. Jamani, mimi sijui chochote. Bajaji simeshachukua. Niacheni mimi nitembee. Ah, wewe utembei. Utembee uende wapi? Oya, mfloki vizuri huyo. Jamaa yule nikalia mguuni yule. Akazidi kukaza kamba huko. Ila kweli Mungu mwache tu Mungu ese. Dereva wa ile gari. Jamaa kashapewa kisu. Ananipiga nacho tumboni hivi. Upo bapa ile.
Ah, ni kama anakuchezea chezea hivi kidogo yani.
Anaambia dogo hapo sasa leo wewe ndo tunamwagikana hapa.
Se. Kifo unakiona hapo unajua eh?
Yaani kifo nakiona live yani. Baba dogo unasikia sikia ndo nakufaga. Naambia basi ndo hii leo inatokea leo. Ila uweze amini Mwenyezi Mungu alimtuma malaika wake.
Kaongea na dereva
Kaongea na dereva. Dereva amenokia wale. Akaambiwa jomba, sikilizeni. Hii chuma ndio kituo cha polisi. Huyu jamaa mshampiga, bajaji yake mshachukua na ishatembea kule mbele inaondoka ile. Mwacheni huyu. Ana mtoto, ana miezi 5. Ataishi vipi huyu? Mwacheni bajaji yake mshaichukua, mwacheni basi survive. Kama jela atakwenda jela, atapambana, bajaji nyingine itapatikana, mwacheni hai. Dada anakaza. Dada amekaa upande wa kushoto anakaza. Hamna huyu afe. Asipokufa huyu atatuchalazia. Na jamaa anasema, "Hey, huyu bora afe tu." Sasa jamaa akicheka kile kisu vizuri sasa, ndo kuna ncha kule, ndo anataka kunikandamiza nacho sasa tumboni. Dereva akatia chakati. Kasimama. Akaambia jamaa, sikizeni. Mkimuua huyo, hii chuma inaita kituo cha polisi. Hakika Mungu hatoki mtu humu. Mimi mwezi kama nyinyi. Mshachukua chuma ujamaa, mwacheni akapambanie uhai wake. Bajaji itapatikana nyingine na maisha mengine yataendelea. Shida ni nini? Si chuma. Mwacheni. Huwezi amini brother. Wale wajomba wakatupa kisu chini. Mimi nikafungwa kama vizuri. Kuna sehemu nilipelekwa hata sijui sehemu gani. Gari ikasimamishwa. Yule brother kanikamata mikono na jamaa mwingine alikalia mguuni kanikamata miguu. Akaenda kunitupa kwenye bonde.
wakakutupa.
Kwenye bonde, ile bonde ni kama hivi unavyoona hapo juu.
Eh.
Afu tupo huku chini. Afu usiku.
Hapo kama umefunguliwa au bado?
Huku chini nimepigwa loki na miguuni na mkononi nimepigwa loki.
Na ndo unatupwa hiyo.
Na tupo na chekeka hivi. Moja. Mbili, unajua zile? Tatu. Baba nilibilingita kwa ba, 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 ba. Mungu sasa sumani kuna sehemu kuna mti. Nikaenda nikapiga ile kuna mti. Ki. Ndio kama loki hivi, nikaenda nikatulia pale. Kahema kichia afu nasikia chuma na unguruma kwa juu. Si unajua usiku.
Eh.
Nasikia
Wanacheza hao.
chuma naondoka. Hapa nahangaika kama nitafanya nini miguuni mkononi. Akili ikanipa. Kuhusu na meno. Toa fungwa kamba nini mguuni. Kama chizi natembea nakimbia sasa. Nitafuta alama ile gari ilipotembelea.
Ah ah, unaifuata tena gari. Ah ah.
Nishaweuka blaza hapo. Nawaza mambo mengi, nawaza jela. Nawaza kunusurika kufa. Nawaza bosi nitamwambia nini. Yaani vitu kibao nafikiria kwa mkati mmoja tu. Nikajikuta na data. Hata mimi si nikimbie mji. Bajaji milioni 15. Mimi natoa pesa hiyo wapi? Hali yangu yenyewe ya kuungaunga. Nikakimbia kufika road nikakuta bodaboda kama wawili hivi. Nikamwambia jamani, hamjui na gari imetoka nyeusi? Akamwambia tumeona gari nyeusi imetoka imeelekea Kongowe. Nikamwambia ile gari mlioiona iliyotoka hapa. Wale wamenibeba jaji mimi. Eh? Unasema kweli eh? Bodaboda kuna ushirikiano. Wakawasha.
Twende mwanangu. Fukuzia gari ile. Fukuzia gari uweze mpaka Ngoe stendi. Fika pako Ngoe stendi za bodaboda zetu. Wewe mwanangu vipi anabara gari imepita imeingia Mbagala huko njia kwenda Mbagala. Ambia na bajaji iko hivi na TV imepita muda sio mrefu. Ah, bodaboda bwana zikawaka. Vipi mwanangu kama nimeibiwa? Twende mwanangu. Bodaboda kama 8 9. Uweze amini bado mwingine Temeke. Hakuna bajaji wala gari.
Hakuna bajaji wala gari.
Wala